Tunakuletea yaliyojiri katika magazeti hususan katika wiki nzima ambayo imemalizikia jana na leo hii kuanza siku ya Jumamosi na kuripotiwa na taarifa nyingine zote. Pamoja nami nipo pamoja na Kinga Mkono, pamoja na Faustin na Mwani pamoja na Lastek, tunamtegemea pia Juma Jabir. Tupo katika kurasa za mwisho hapa tukijaribu kuangalia nini ambacho kimeandikwa na magazeti tofauti tofauti. Tunajua kwamba wakati huu pia mbali na michezo, siasa nayo imeshika hatamu kuelekea katika uchaguzi mkuu wa nchi kwa mwaka huu. Lakini pia sisi wana michezo, sisi tupo na wengi wamejitokeza katika kuwania nafasi tofauti tofauti. Wana michezo wameondoka katika michezo, wanaondoka katika michezo, wanataka kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wengi wamejitokeza. Nimeona kajitokeza Idi, kajitokeza Abasi, Shija, Shija.
Shija. Yeah.
Hivi zile kuna picha nyingine Bumbuli yule vipi? Ni za uongo uongo zile au kweli? Bumbuli, alafu katibu alijiuzuru Yanga.
Katibu ni kweli.
Katibu kweli eh? Bumbuli si kweli eh?
Bumbuli sina uhakika.
Bumbuli sina uhakika, mtu wa masiara yule, labda tutamuuliza.
Ni kweli. Alafu na wengine wengi wana michezo wengi.
Lakini Shija kweli nimeona Barwan.
Barwan tumemuona, na mwingine nani kwenye michezo wako wengi kusema kweli waliotia nia katika Chama cha Mapinduzi eh?
Maana michezo na burudani unajua. Michezo na burudani.
Ni michezo na burudani.
Mchezo wa burudani ya.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hayo yote. Haya, si turudi katika tuliobaki ambayo tujatia nia katika magazeti yetu ya leo. Magazeti ya leo yana taarifa tofauti tofauti, lakini nikujuze tu leo katika chaneli yako ama katika kingamuzi cha Azam utaweza kushuhudia nini kuanzia saa 9. Kuna mechi ya Dodoma FC na Gwambina, mechi ni ya kutafuta bingwa wa FDL. Unakumbuka hizi timu zilikuwa katika makundi kundi A na B, kwa hiyo zimechomoza vinara katika makundi yao. Kwa hiyo wanacheza fainali Chamazi leo hii kufahamu nani bingwa wa FDL ambaye ni kati ya Dodoma FC na Gwambina, watacheza saa 9.
Na Gwambina.
Kwa hiyo ni mechi nzuri, nafikiri bila kukosa hiyo utaweza kuishuhudia ukaona vitu ambavyo viko daraja la kwanza kule, magwiji wa daraja la kwanza wakipambana katika mchezo wa fainali itaonyeshwa hii, kwa hiyo usitoke. Ruvu Shooting watacheza na Singida United milango ya saa 10. Mechi hii itaonekana HD. Na samahani, Yanga watacheza na Mwadui saa 1 usiku, Azam Sports 2. Kwa hiyo utaweza kuishuhudia nayo hii mechi. Lakini leo hii tuna nusu fainali ya kwanza ya Emirates FA Cup kati ya Arsenal na Manchester City ambazo zinacheza leo hii saa 3:45, utaweza kuishuhudia. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo ukimaliza tu chakula chako cha mchana ukikaa kwenye runinga yako, kama umeme hautazimika basi utakwenda mpaka saa 6 hivi ukishuhudia mechi nzuri na pekee ya Arsenal na Manchester City kwenda fainali, anakwenda fainali katika mechi hii ya leo, hiyo ikiwa ni fixture ya leo au maratiba ya leo ambayo utaweza kuishuhudia. Lakini Jumapili pia kutakuwa na michezo ya ligi kuu mingi ikiendelea, Lipuli na Azam, Simba na Alliance, Manchester United na Chelsea. Hizi zote ni mechi ambazo unaweza ukazishuhudia katika kingamuzi cha Azam nyingi sana, na Leganes na Real Madrid. Hii La Liga tunajua inamalizika leo na kesho eh? Ni leo, kesho wanacheza mechi zote kesho. Kwa hiyo tayari bingwa Real Madrid. Last time ni Real Madrid eh?
Hakika ni kweli.
Hala Madrid.
Ni kweli?
Kweli kabisa.
Kwa sababu kama bingwa.
Hapana.
Fau.
Unajua msimu huu kwanza nimeshinda mataji yote.
Barcelona.
Liverpool imeshinda, Madrid imeshinda, lakini ni Polisi Tanzania tu peke yake imepoteza.
Mbona kama kuna mmoja umeruka hivi?
Hapana. Kwa za Ulaya zile nazo Liverpool.
Uingereza. Au Uingereza? Huyu Liverpool.
Liverpool.
Okay.
Ya, kwa Tanzania Polisi tu kidogo ameniangusha, lakini sio mbaya, tutajaribu msimu ujao.
Haya basi, hayo yakiwa ni yaliyochomoza katika fixture leo, lakini nitoe tu upendeleo kwa haraka haraka. Kuna mapambano matatu muhimu ya ngumi katika mwezi wa 8 na wa 9. Pambano kati ya Mwakinyo na Beberiko. Huu ni mpambano ambao utachezwa tarehe 14 ya mwezi wa 8. Hiyo ni tunakuwekea na kuibia tu kwamba kaa standby kuweza kushuhudia pambano la Mwakinyo na Beberiko ambalo litachezwa katika ukumbi wa Mlimani City. Na pambano jingine litakuwa ni Agasti 28 kati ya Mfaume. Mfaume atacheza na Tina Mpei. Tunamfahamu ubora wa Tina Mpei alivyokuja hapa, alitupandisha pressure pale katika uwanja wa Uhuru alipocheza na Mwakinyo. Kwa hiyo safari hii sasa anakwenda kucheza na Mfaume. Mfaume, mnamfahamu Mfaume, Mfaume mzee wa kupita na farasi. Kwa hiyo atacheza sasa na Tina Mpei. Watu walikuwa wanasema tulinganishe pambano la Mwakinyo na Tina Mpei. Mwakinyo kafanya vizuri, tujaribu na Mfaume, Mfaume naye tuone ubora wake. Kwa hiyo hapo Mfaume Mfaume na Tina Mpei. Lakini mwezi wa 9 kutakuwa na pambano la mdogo wake Cheka, kati ya Cheka mwenyewe na Piri kutoka Malawi. Hiyo itakuwa ni Septemba 15. Hiyo nimekuibia tu kitaarifa cha chini. Haya, tuje katika magazeti ya leo ambapo gazeti la Mwana Sports limeripoti Ali Niyonzima, sijui ni mdogo wake Niyonzima, Yanga yamleta ajipeleka Msimbazi. Hiyo ikiwa ni katika gazeti la Mwana Sports. Tutaidadavua hapo baadaye. Lakini kabla ya kuingia huku, hongereni jamani, mmeshinda ile mechi ya watani.
Umeongea kinyonge sana.
Mwani ishapita wiki.
Nishampigia simu sana Philip apokei.
Changamka basi kama ishapita wiki.
Ishapita wiki.
Siku tatu ulikuwa uongee na sisi, ghafla
Alimjibu Jabiri, Jabiri hebu tuache kidogo.
tuacheni kidogo kwanza.
Mimi nawapa hongera kwa kutabiri vizuri kwamba mmetabiri kwamba atashinda.
Hatujatabiri exactly matokeo lakini yeah.
Hamjatabiri exact lakini anashinda. Lakini mimi na ubishi wangu nikatabiri kwamba sijui kipindi cha kwanza kote nimeliwa.
Kama kamari umekula.
Nimeliwa kote.
Umepigwa kila sehemu. Umepigwa kila sehemu.
Nimepigwa. Kwa hiyo ndivyo hivyo, lakini ndo mechi, ndo mchezo wenyewe ulivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, lakini alichofanya pia alichofanya Morrison kilikuwa ni kitu cha kuhuzunisha katika mchezo wa miguu. Karibu sana Jabir.
Asante sana. Pole.
Pole na
Utabiri wako
utabiri wa nani?
wa mechi.
Yeah, shapita leo wiki shafika siku 5 6 leo. Jabiri, unakumbushia nini Jabiri?
Umezungumzia swala la Morrison. Mimi nafikiri waandishi tunao hapa.
Unajua kwa kawaida mechi za Simba na Yanga zikishacheza yale matokeo hayafutiki mpaka inapokuja mechi nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo kipindi chochote matokeo ni yale yale.
Ni tunazungumzia matokeo yale yale.
Kama Yanga walivyokuwa wanajidai sijui
Na ile la tarehe 8
Kama ambavyo Yanga tarehe 8 mpaka
tarehe 8 ndiye siku ya nini.
imekuja kufutika juzi.
alipokuja matokeo mengine, mechi nyingine ndio ile tarehe 8 imefutika.
Mimi naomba niwaulize nikianza na Andrew Kingamkono, Mwani, Faustin, Lastic. Nafikiri Andrew tushai ku interact kwenye hiyo. Kwenye utafiti wenu kama waandishi wa habari wa michezo na kufuatilia scenario mbalimbali za wachezaji hasa hao labda wanakujaga kucheza Tanzania, mmeweza kumfuatilia Bernard Morrison vizuri, yani historia toka huko Ghana, South Africa alipopita?
Na iliandikwa, sio tu kufuatilia, na maandiko yaliandikwa kuhusiana kuanzia tabia yake, matendo yake, mambo yake.
Ziliandikwa.
Kwa hiyo ni si kwamba hivi vitu labda kama umeviona juzi ukamshangaa Bernard Morrison, hapana. Ni vitu ambao tangu South Africa, tangu yuko Ghana watu waliandika kwamba matendo yake, kwamba ni mchezaji ambaye disiplini yake si nzuri sana na ni msumbufu. Yaani ukiacha tu discipline ni msumbufu.
Andrew, nyinyi kama mwana hiyo mwana amezungumza kwa sababu ameona na ameona watu wakizungumza wakiandika. Nyinyi kama mwana sport mmewahi kujaribu kumdodosa dodosa huyu ni mchezaji wa aina gani, ni matatizo yake ni yapi toka amekuja mara kwanza? Manake anaonekana ni mchezaji, kwa ukizungumzia kushika mpira anaonekana ni mchezaji mwenye talenti, lakini hivi haya mambo ambayo yanaendelea.
Unajua Kuna kitu kimoja ambacho mara nyingi huwa nakizungumzia kwenye napofika kwenye swala la wachezaji hawa. Unajua mchezaji anapokuja Tanzania ni sisi wenyewe ndio tunamtaka awe tabia gani. Anaweza akatoka kwa tabia yake ya ajabu, lakini kama viongozi watatengeneza utaratibu na heshima ikaonekana kwenye ule professionalism ikaonekana kwenye maisha yake, hawezi kufanya mambo ya kiajabu sana. South Africa ndio alifanya matatizo akaondoka. Hata Ulaya alipokwenda kumshinda soka, amekuja Tanzania, alicheza Ulaya vile.
Alifika na Ulaya.
Kwa hiyo alipotoka Ulaya ndo akaenda South Africa, South Africa amekuja Tanzania. Ameenda Kongo, Kongo nao kumshinda ndo amekuja Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye anajua analingia kipaji chake. Umeona kama analingia kipaji chake na akaja Tanzania ambapo kwenye mazingira kwamba mchezaji anaweza kufanya lolote na watu wakaheshimu, na kwa sababu Yanga walitengeneza mazingira, kuna kitu ambacho hakiko sawa moja kwa moja kwa mkataba wake, naona kuhusiana na mkataba wake kwamba yule mchezaji analalamika hana mkataba, na Yanga kuna wakati walituaminisha kwamba ana mkataba.
Mchezaji anaweza kufanya lolote.
Umeona? Na kama mtu una mkataba naye, mbona tuwasikie wale wengine ambao wenye mikataba wakizungumziwa? Kwa nini huyu inatoka haya yanayozungumzwa? Kwa hiyo ina maana kuna kitu hakiko sawa kwenye uongozi wa Yanga na mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo yeye ameamua kufanya dili. Oh, kama wamepiga dili tucheze kwa dili. Miezi 6 nimesaini. Pale katikati watu walipotaka kumtaka Yanga wakatoa picha kwamba tumemsainisha, lakini labda anajua yeye kweli ukweli wanao Yanga na nani na mwenye Morrison. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ameonyesha kile ambacho watu wanataka, na yeye mchezaji kafanya kitu, jukwaa limeitika, watu wameona thamani yake kwamba mchezaji mzuri anatufaa. Umeona? Kwa hiyo sasa na mimi nataka demand zangu hizi hapa zitimizwe. Lakini viongozi wa Yanga labda hawamtimizii. Na japokuwa jana nimemsikia Hassan anasema kwamba aonyeshe si Hassan Bumbuli anasema kwamba aonyeshe nani statement zake za benki kama hajalipwa na nini na nini.
Hassan Bumbuli.
Hayo yote sawa, lakini kwa nini Morrison? Unajua unafika sehemu unajiuliza kwa nini Morrison? Yanga kuna wachezaji zaidi ya 30. Wachezaji wa kulipwa.
Sawa, lakini ukisema kwa nini Morrison, si tayari mnasema historia yake kama anavyosema Mwani ya usumbufu.
Sasa kama unamchukua mchezaji, uwe maana wewe umejiandaa kupokea hizo tabia zake. Hamna mchezaji ambaye sio msumbufu.
Yanga yule mchezaji wa yule Morrison Bernard alivyokuja Yanga kulikuwa na agent katikati au aliletwa moja kwa moja na Luku coach?
Unaona? Aliletwa na nani? Alisaini pamoja na Luku, alikuja naye pamoja na nani huyu? Na engineer ndo walimleta wakati ule.
Okay, kwa hiyo Faustin, naona kama unataka kuongeza kitu.
Unaona?
Unajua bwana, hili sakata la Morrison linatufundisha vitu vingi na linaibua vitu vingine vingi sana. Unajua sakata la Morrison linatupa kielelezo bado sisi mpira wetu unaendeshwa katika mazingira ambayo sio sahihi kwenye mpira. Kwa mfano, swala la usajili wa Morrison ni usajili ambao umefanyika pengine ukifuatilia kwa viongozi na ukifuatilia kwa baadhi ya watu wa karibu, wanakwambia yule mchezaji hajaletwa na klabu. Ushaelewa kwamba sio viongozi ambao walikaa wakamtafuta kwa kushirikiana na kocha, labda ameletwa na mdhamini na hata malipo yake, mishahara yake inafanywa moja kwa moja na mdhamini. Hilo pia ni tatizo. Tatizo kwa maana kwamba baada ya kuletwa Morrison kutoka kwa alikokuwa, ameletwa na aidha na mdhamini na mtu mwingine yoyote. Mpira ni kazi. Unapoenda kuomba kazi, jabili wewe kazini kwako, wakati unaomba kazi unapewa mkataba, unapewa na maelekezo ya kazi, job description, si ndio? Unapewa kwamba wewe unatakiwa ufanye hiki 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 na hiki. Ukikiuka hiki, adhabu yake itakuwa hapa, si ndio bwana? Matendo yote ambayo Morrison ameyafanya, sijasikia kama kuna adhabu amepewa na klabu, kama kakiuka vipengele vya mkataba wake, sijasikia adhabu ambayo ameipata. Ukiachilia mbali wachezaji wengine kama Lamine, tuliambiwa amepewa adhabu kukatwa mshahara, hatujui kama kweli alikatwa, hiyo ni yao wenyewe. Kwa hiyo matendo ambayo yanayafanya Morrison kwa klabu ya Yanga yanatokana na namna ambavyo wanamtreat yule mchezaji, namna ambavyo wamemsajili yule mchezaji. Sio, umeshanielewa?
Nakuelewa.
Yaani ni kwamba haya matukio tulikuwa tunayaona kipindi cha nyuma, wachezaji wa nyuma, usajili wa nyuma. Tuchukulie mfano mzuri, kulikuwa na sakata kama hizi kwenye klabu ya Simba. Tuchukulie mfano kipindi cha Okwi. Okwi alikuwa na usumbufu wake wa hii, na watu walikuwa wanafuatilia na kwamba huyu mchezaji kaitwa mtu fulani, mchezaji kaitwa mtu fulani. Mpaka baadaye klabu ilipoamua sasa kuingia naye mkataba yeye, na wakampa maelekezo kwamba bwana, ukifanya hiki ukifanya hiki unaenda kinyume na mkataba wako. Tuliona Poko alitulia na mpira akawa anaucheza mpaka anaondoka. Kwa hiyo tukirudi nyuma pia ni kwamba bado viongozi wetu wa mpira Hawajawa katika mstari sahihi wa uongozi wa mpira. Haya yote kina Morrison asingetokea. Haya, mfano sasa hivi ukichukulia ile tukio ambayo amelifanya kwenye mchezo wa Simba na Yanga Jumapili iliyopita, mpaka leo hii tunazungumzia, tunaenda wiki, kesho tunatimiza wiki, hakuna kiongozi ambaye alinyanyua mdomo wake akaongea chochote kuhusiana na kile kitendo. Kila mtu sasa hivi kwenye uongozi wa Yanga anamtupia mpira mwenzake. Ukienda kwa meneja wa timu anakuambia ataongea viongozi. Ukienda kwa viongozi anakuambia kwa kocha. Ukienda kwa kocha anakuambia swali lipo kwa viongozi. Yaani mpaka sasa hivi hakuna kiongozi ambaye alisimama akatoa kauli yoyote kuhusiana na ile tukio au na matukio mengine ya Morrison. Wako kimya. Sasa kwa
Jana kama nimsikia nani Hassan Bumbuli anazungumza kwamba adhabu zake zinajulikana na wamempa hizo adhabu.
zipi?
Kwamba kwa sababu Yanga walitoaga mwongozo wa adhabu zao kama ukifanya kosa la nidhamu. Kwa hiyo wanasema zile adhabu zitaenda pamoja na kukatwa mshahara, ilikuwa ni sehemu ya adhabu. Kwa hiyo yeye Hassan jana nilipokuwa namsikiliza akizungumza kwenye Radio Clouds, alisema vitu kama hivyo kwamba bwana mimi tumeshampa adhabu na adhabu nyingine hatuwezi kuwa tunatangaza kila siku kwa adhabu za mtu huyo mmoja. Kwa hiyo adhabu zinaendelea kutolewa kutokana na kanuni zetu zipo na inajulikana mtu akikosa hivi adhabu yake ni hii. Kwa hiyo nadhani wao Yanga anaweza kusema kwamba sisi tushamwadhibu kutokana na kanuni zetu zilivyo. Kwa hiyo
Lakini kuna taarifa pia hajahudhuria mazoezini tangu baada ya ile tukio.
yeye sasa hiyo alisema hajahudhuria mazoezini, na ndio hiyo issue ya mkataba wake nadhani inapokuja kwamba huyu mkataba wake unasemaje.
Japo
Na kusema ndo alisema juzi tarehe 15 mkataba wake unaisha. Kwa hiyo naye hajaenda mazoezini. Inawezekana ni sehemu yake ya kulazimisha bwana niachie, japokuwa kwa utetezi wa Hasani bado anazungumza kwa sababu yeye ndo alikuwa anazungumza sana jana. Alisema wao wamemwachia, ataamua yeye kwa sababu wao kama yeye ana mkataba aende huko anapotaka kwenda.
Lakini mimi nilipata bahati ya kumsikiza kupitia social media, lakini niliona kwamba ni kweli kuna logic. Maana yake nilimuona Hassan amejitahidi kuilinda brand ya Yanga, ile reputation ya organization au taasisi. Ni kwamba Morrison hana sababu ya kuzungumza kwamba yeye hana mkataba na Yanga. Kama unavyosema wewe, kama mkataba wake umeisha tarehe 15, leo ni almost siku tatu sasa zimepita toka mkataba uishe. Hana sababu hata kuwepo Tanzania kwa sababu hana, yani hata leo akikamatwa na uhamiaji kwa sababu hana kibali cha kazi, kama aliombewa kibali cha miezi 6 ambayo imeshaisha.
Sita.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni muda sahihi kweli Morrison kama hana mkataba na Yanga, ni muda wa kwenda timu nyingine au kuondoka hata Tanzania.
Yes, mwenyewe Morrison anasema anasubiri kibali cha TFF ya kumruhusu.
Kibali cha TFF cha kumruhusu nini kama huna mkataba umeisha? Labda last week kuna kitu naona kuchangia.
Najua mimi najaribu kukumbuka siku ya kwanza Morrison amefika hapa. Interview zake za kwanza kwanza alisema, "I have not come for your money. I came to work." Unaona, sasa hivi hiyo statement naikumbuka, bahati mbaya sikuja na hiyo clip.
Unamwona?
I came to work na I don't want your money. Work first. Unaona, anasema kazi kwanza, pesa baadaye.
Kwa hiyo inaonekana hiyo alidanganya hiyo.
Sasa hivi imeenda tofauti, lakini kitu ambacho nakiobserve hapa, unajua tunatoka jamii tofauti, tunatoka mataifa tofauti na zone tofauti, tuna taratibu mbalimbali. Kuna zone ambazo ni wasumbufu, watu wanaotoka huko magharibi wengi huwa tuna experience ni wasumbufu sana. Nakumbuka Kinga anaweza akakumbuka mwaka 2013 kuna katimu ka fulani ka Nigeria kalikujaga kakakwama hapo Manzese.
Three Pillars.
Kale katimu nilikafuatilia nikafuatilia, lakini cha kushangaza, unajua tabia ya mtu huwa haijifichi.
Three Pillars ilikuwa.
Siku za kwanza wakati wana shida, nilikuwa nikienda pale kama mwandishi kuchukua habari, walikuwa wananiita boss, sijui nani, sijui nani. Siku shida zao zilikuja kuisha, wakaniambia, "My friend," au anakuambia, "I don't have time to talk to you again." Unaona? Yani kwa hiyo ni kitabia fulani cha watu cha ukanda fulani. Ni Waafrika wenzetu ndio tunawapenda, lakini hiyo tabia huwa sio wote wanakuwa nayo, lakini baadhi ya hao wanakuwa nayo. Akiwa na shida walikuwa wananiita boss, walikuwa wananiita boss.
Walikuwa wanakuambia kwamba bana hatuna tena muda wa kuongea na wewe.
Nakumbuka hiyo timu nikaandika makala moja Mwanaspoti siku moja, yani wameshakaa wamekwama hapa karibia mwezi, hawana vibali, hawana nini, wakadakwa na uhamiaji baada ya kuandika makala moja Mwanaspoti. Sasa wanaanza kunipigia, "Boss, please come, come, come." Unaona? Yani wanakunyenyekea yani. Lakini baada ya kwenda kule, baadaye kwenda kuongea nao na nini, kwa sababu mimi kazi yangu ni uandishi, naenda kuwasikiliza tu na wasikiliza wahamiaji, siwezi kuwasaidia na ripoti.
Alafu na ripoti.
Baada ya hapo nadhani aliowaleta alikuwa ni Mwesigo wakati ule, katibu wa Yanga huyo ambaye alikuwa katibu pia wa TFF, alikuwa na kampuni yake fulani ndio iliyowaletaga. Kwa hiyo baada ya kusort out hiyo changamoto na uhamiaji na nini na wale watu wakakatiwa tiketi za kurudi, nilipoenda kuwatafuta hawakunipa ushirikiano kabisa kabisa. Kwa hiyo pale ndo nikajifunza kwamba nikaambiwa wewe watu uliokuwa unahangaika nao ulikuwa huwajui kwamba hao wakiwa na shida ni marafiki.
Wakiwa hawana shida wanakuona wewe takataka. Kwa hiyo yani kitu ambacho nakiona sasa hivi, Morrison alivyokuja yeye alikuwa na shida ya kupata ulaji hapa Yanga, alikuwa anahitaji hela usajili, alikuwa anahitaji mshahara, awe na platform ya kuonyesha uwezo wake. Ameshapata hiyo platform. Sasa hivi yeye ndo bosi sasa, bosi sasa ndo anasumbua wale waliomleta. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona ni kimekaa kwenye tabia ya mtu tu. Na ndio maana tunasema huyo mchezaji anahama leo, kesho yuko timu hii, kesho kutwa msumbufu, ni kwa sababu ya tabia yake, ni tabia yake, ni nature yake tu. Huwezi kumbadilisha.
Okay. Ni nature yake kama anavyosema Lastek. Lakini katika gazeti la Champion wenyewe wanasema Morrison Simba Sports Club, wakaweka alama ya kuuliza mbona fresh. Katika gazeti la Champions, Morrison Simba Sports Club alama ya kuuliza mbona fresh, Yanga mwachieni aende tu, ikiwa ni katika gazeti la Champion. Anahusishwa sana Morrison na kwenda katika klabu ya Simba kutokana na vitimbwili anavyovisema. Lakini taarifa nyingine ya Gadwell anarudi Yanga, sijui kama ipo vipi Mwani anaweza na sosi zake.
Maanake najua siku hizi waandishi sasa hivi mnakuwa na habari mbili. Sasa hivi mmebakisha kombe la shirikisho kulielezea na
Sajili.
Sajili.
usajili umeanza. Sasa
Lakini tuna nani bwana, wewe umechelewa Jabi. Tuna ngumi. Kuna mangumi, kuna ngumi hapo, mapambano matatu.
Kuna mapambano matatu hajayasikia.
Mwakinyo na Beberiko, unafahamu Beberiko? Jina lenyewe linatisha, Beberiko. Alafu Mfaume unafahamu?
Mfaume namfahamu.
Na Tina Pei unamfahamu?
Na si ndo anataka kukutana Mfaume, si ndo anampenda nani? Anampenda Mwani.
Anakuja anatembea na farasi.
Anataka apambane, apigane na Mwakinyo. Si ndo anaomba kupambana?
Atapigwa lakini Mwakinyo nani?
Anatembea na farasi. Sasa iko hivi, anatembea na farasi Mfaume. Mfaume. Anacheza na Tina Mpei. Umepata picha hapo?
Nimepata picha. Nimepata picha.
Kwa maana kwamba kama mwana anataka Mfaume acheze na Mwakinyo, tumwangalie kwanza Mfaume na Tina Mpei, ambaye Tina Mpei alipigwa na Mwakinyo.
Na Mwakinyo.
Alafu tunacheka mdogo wake na Pile.
Alipigwaje lakini? Alipigwaje lakini Champe?
Hakupigwa ni kupigwa tu kinga mkono.
Akupigwa nipige, mwamuzi akisema umepigwa umepigwa.
Kupigwa ni kupigwa. Mwamuzi akishaamua hata kama ulimpiga lakini
Kama una
Ashaamua.
kashaamua ndo kapigwa.
kama una
Ushindi ule ulikuwa unaonekana una nani? Una shaka ndani yake.
Ukakasi.
Ukakasi ndio hivyo.
Ushindi
Una makando kando.
Ukakasi.
unaonekana una shaka ndani yake.
Ni kama kwenye mpira tunaambiwa sasa hivi VAR zinasumbua sana, lakini mwisho wa siku ikishaamuliwa imeamuliwa.
Mtu achukua pointi zake.
Imeshaamuliwa.
Na gazeti.
naambiwa Beberiko, Sifa Beberiko amepambana mapambano 12 na ameshinda 9. Ameshinda 9, kwa hiyo na sare 3. Kwa hiyo unaweza ukamuona sio akubeza,
Anaweza akamtoa mtu chembe.
anaweza akamtoa nishai mtu hapa. Kwa hiyo lazima ajiandae Mwakinyo. Na pambano la mwisho alimpiga Cosmas Cheka. Cosmas Cheka ambaye ni mdogo wake Francis Cheka.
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 Francis Cheka.
Ambaye Cosmas Cheka pia pambano lake litakuwa na dhidi ya Malawi Pili tarehe 15 Septemba. Kwa hiyo tuna
Kwani Cosmas ameshapona kabisa? Maana kuna wakati
sasa huko sijui bwana.
alikuwa inaonekana kama walisema asingeweza kuendelea tena kupigana.
Baada ya kipigo hiko?
Lakini pambano lake bado lipo Septemba 15 bado bwana, mwezi huu wote wa 8 yuko kwenye maandalizi.
Alipigana kuna akapata matatizo fulani hivi.
Hapana, ndondi sio za kusema unajaribu, unatoka nyumbani unaenda kujaribu.
Ile unaweza ukafa uwanjani kama afya sio nzuri.
Kwa hiyo unaposema waandishi wa habari kama walikuwa na nani hawajapata update ya sasa hivi. Mwezi wa 8 unaingia, na maana waandishi wa habari, meneja wa Cosmas inabidi aje kwa waandishi wa habari kuwaelezea mtu wake
Mzana kesho kutwa.
Ni mchezo ambao
anaendeleaje.
Kwa hiyo sasa,
huwezi kutegea.
Na yeye aliumia ulingoni.
kwa hiyo waandishi
Ile ni wewe mwenyewe.
wana hiyo vipi inakaribia kuisha. Najua hapo kuna VID, sisi tunatoa na idea hapo. Kuna vipi inakaribia kuisha, timu zinazoshuka, timu zinazopanda. Zile makala zetu zile unazikumbuka?
Zile waandishi hawafanyage,
Bado FA finali.
Zile timu zinazo
waandishi katika jambo ambalo waandishi wanatunyima sisi wadau wa kupenda mpira na michezo Tanzania ni vitu kama hivyo. Sasa hivi timu hizi zimeshuka. Hata kuna timu za daraja ya kwanza zimeshuka, zinashuka. Lakini na kuna hizi zilizopanda. Kama kesho kuna Gwambina na nani?
Leo Dodoma, leo tunaionyesha mechi.
Leo Gwambina na FC nani Dodoma. Lakini tunategemea tupate makala nzuri sana kuja kwenye msimu mpya kwa timu kama hizo zinazopanda.
Kuna Gwambina.
Kwa sababu tunakuwa na timu nyingi kwenye ligi, lakini nyingi Tunashindwa kuelewa.
Hazijulikani.
Yaani hazijulikani, yani kwamba hii timu imekuja kufanya nini.
Kwa sasa ndivyo hivyo, ideas ziko nyingi.
Nafikiri leo tutabiri timu ambazo zinashuka tu, kwa sababu tabiri nyingine zishaisha.
Tumeongeza na ngumi.
Leo tutabiri timu zinazoshuka.
Sasa kwa mfano hapa upo, hapa upo kwenye nani?
Msimamo wa ligi upo?
Tuangalie nani kwenye gazeti. Magazeti tuyapongeze. Katika kipindi hiki yamekuwa mstari wa mbele sana kutuletea misimamo.
Inakuwa updated.
Kuna huu hapa msimamo wa VPL, ligi daraja ya kwanza, FDL, wanawake, sijui wafungaji bora.
Na unajua Philip, yani kwa msimu
Lakini kabla hujaenda kwenye msimamo, najua wewe una timu yako ya nani, ya Singida. Subiri kwanza. Mechi za leo, Biashara na Coast. Mechi ambazo zitachezwa leo za VPL, Biashara na Coast.
Yes.
Hapo Biashara hapo tunajua Biashara naye anang'ang'ana bado anataka kujipapatua. Coast kashajipapatua. Alafu kuna Kagera Sugar na Polisi Tanzania mechi hiyo ya leo.
Mechi elastic hiyo.
Kashajipapatua hapo nani Kagera?
Kagera yuko kwenye nafasi nzuri.
Kagera at least.
Kagera Polisi yuko naye at least.
Namba
Naye yuko
Hata Polisi naye.
6.
at least.
Mtibwa Sugar na KMC. Hapo kuna
Hapo ndo
Una
mpapatuano hapo.
hapo kwa Mtibwa pamoja na kushinda
shughuli ipo
Kagera Sugar.
juzi, lakini bado.
Kagera Sugar na Polisi.
Bado kabisa.
Mtibwa na
Mtibwa na KMC.
na KMC.
KMC kuna mpapatuano.
Na ndo namba 12 na 13 wao.
Lakini unajua kwa nature hiyo table ilivyo mpaka sasa hivi ni nafasi ya kwanza mpaka ya 9 tu ambao wako safe.
Difference ya pointi 3. 2.
Toka hapo 10 na mpaka 20 ambayo 20 ashaondoka mpaka 19 nao hawajui hii hatima zao.
Si ndio hiyo, kuna kwa
Hatima zao.
Unaona?
mfano Mtibwa na KMC kama anasema zinavyofuatana ni mpapatuano. Alafu Namungo na Prisons. Hapo najua hapo Prisons yuko nafasi ngapi?
Prisons naye hayupo kwenye nafasi nzuri sana.
Iko nafasi ya 11.
Ya 11. Kwa hiyo Namungo anatafuta heshima tu nyumbani, anajiweka vizuri.
Na anajiweka vizuri kuelekea kwenye fainali yake.
Lakini alafu Ndanda na Mbeya City hapa kuna mpapatuano.
Kubwa.
Tena huo ndo mkubwa zaidi kwa sababu Ndanda akishinda mechi ya leo na kama KMC itakubali kufungwa na Mtibwa Sugar, Ndanda atakwenda kuwa na pointi 43 sawa na za KMC ambayo iko nafasi ya 12.
Huo mpapatu. Na Mtibwa.
Na Ndanda akipata tu ushindi wa 3-0 au 4-0, yeye ndo anaenda kuwa nafasi ya 12. Kwa hiyo anazidi kuwa kwenye sefu wakati amebakisha mechi mbili.
Kwa Ndanda anacheza na Mbeya City.
Na Mbeya City akishinda ataenda kuwa na pointi 42, ambazo hizo pointi 42 kama Alliance atafungwa na Simba, sawa, yeye atakwenda nafasi ya Alliance na anaweza kwenda mpaka nafasi ya 13 na Mtibwa Sugar.
Bado. Haya.
Hii ni mechi ambayo inapaswa kuangaliwa sana leo kwenye ligi. Yaani kwenye kutazamwa, yes, kutazamwa sana.
Ndanda na Mbeya City.
Yaani kusitokee mtu akaja kulalamika dhuluma. Maana hizi ndio mechi ambazo nimemsikia mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee Mguto akizungumza kwamba amejiandaa vizuri.
Mwenyekiti.
Ni kweli hizi ndio mechi kama hiyo ni mechi ya kuiangalia. Yaani ili timu ifungwe.
Na hata kule daraja kwanza. Kuna daraja kwanza kule kuna faulu kule. Kwa hiyo tumalizie na fixture yetu. Ruvu Shooting anacheza na Singida United. Singida United of course kasha kwenda, lakini
Ashaga.
Ruvu Shooting yani leo Barcelona Tanzania.
Ushashuka huyo.
Kama anavyosemaga msemaji mwana mwenzao, Barcelona Tanzania ambayo haina hela, haina mchezaji yoyote wa kigeni, ni watoto tu ambao wameaminiwa.
ni Barcelona. Asubuhi. Na hakuna malalamiko kwamba sijalipwa.
Lipwa. Leo wana mchezaji wao Kisiga anakuja siku ya mechi
Alafu hajacheza mechi kama mbili hivi mfululizo.
Labda hajaamua iko kwao Vingunguti.
Haya.
Yeye Ruvu akishinda leo anazidi kujihakikishia kubaki ligi kuu, yani anazidi kuwa kazi yake labda yeye ni kutoa tu nyama kwenye meno.
Kubaki salama zaidi.
Kwa hiyo yani leo kwa sababu atakuwa na pointi 50.
Singida United Singida United anakamilisha.
Anakamilisha ratiba.
Lakini mimi naomba niwaulize waandishi wa habari, mimi kuna kitu kidogo kilinanisumbua, kimenisumbua msimu huu. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa naifuatilia Ruvu Shooting muda mrefu sana. Toka yuko yule meja ambaye sasa hivi amepanda cheo kwa Brigadier General Mbuge.
Mbuge.
Alikuwa JKT eh?
Alikuwa Ruvu Shooting.
Wote Ruvu Shooting.
Shooting.
Alikuwa Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ni timu ambayo ilikuwa inafanya maamuzi yake kwa umakini sana. Nafikiri mnakumbuka. Toka kwa kina Tom Olaba, baadaye akaja Boniface Mkwasa, baadaye akaja kuna kocha alikwenda hapa.
Mkasa.
Makata.
Makata.
Alafu ikashuka daraja ikarudi ndani ya huo msimu ikarudi tena.
Mpaka mwaka huu wakaja kufanya decision, kwa sababu baadaye walivyomuondoa Mwarabu walisema wamemchukua kocha wao ambao walikuwa wanamsomesha kama mnakumbuka. Na mwaka huu wamefanya maamuzi ya kumchukua Anko Salum Mayanga. Lakini nyinyi kama waandishi wa habari za michezo na kufuatilia hizi mechi za ligi kuu, mimi binafsi nilikuwa najitahidi kujiuliza kwamba labda hawa makocha wetu wanapoendaga hizi timu kubwa kama za Simba na Yanga au labda Azamu, waga wanashindwa kujiamini au wanakosa nafasi ya kufanya maamuzi ya kiufundi. Kwa sababu tuwe wa kweli, nyinyi mmeionaje Ruvu Shooting msimu huu? Ukiachana tu kwamba imebaki ligi, lakini tuwe wa kweli, ukiachana na mambo ya Bwire yanayoleta utani, lakini nyinyi mmeionaje? Maana mimi nimeangalia Ruvu Shooting almost kama mechi 10 12 hivi kwenye msimu huu. Mmeionaje nyinyi Ruvu Shooting? Labda nianze labda na Andrew, wewe unavyoiona.
Unajua Ruvu Shooting kinachowasaidia ni ile na utamaduni wao ambao wanao, japokuwa imekuwa ni timu ambayo inacheza soka la kati.
Wakati.
Yaani haipandi sana, haishuki sana, inacheza soka la kati. Kwa hiyo muda mwingi kama unaifuatilia Ruvu inakuwa vivyo, ikishuka kidogo inapotea. Ndio unakuta paka inashuka, lakini inacheza soka la kati. Na makocha, kuzungumzia kuhusu makocha wa ndani kushindwa kufanya vizuri kwenye Simba na Yanga kwa sababu kwenye timu kwa sababu kinacho
Kwenye timu kubwa hizi ambazo kidogo zina kwa sababu nimeona kama Ruvu Shooting hata ukiangalia Ruvu sajili pamoja wao wanakuaga na wachezaji wengi kwa lepa kwao, lakini hata ukiwaangalia unajiuliza mbona Salum Mayanga uwaga watu wanaonaga kama ni underrated kocha.
Unajua hapa
yani kwa sababu ya nani, ya tamaduni za hizi timu kubwa kwamba makocha wa ndani hawaaminiki na viongozi wanakuwa juu ya kocha. Hata wa makocha wa kigeni wenyewe wakati mwingine wanapataga hizo changamoto za viongozi kuwa juu ya makocha na kutaka kuwaamulia nani acheze nani asicheze. Kwa hiyo jambo hilo linawafanya kwamba wanashindwa kuonyesha uweledi wao. Kwa hiyo kuna wachezaji mle wengine wanakuwa wanashikwa mikono na wale vigogo, kwa hiyo wanakuwa na nguvu kuliko kocha. Kwa hivyo kama kocha akishindwa kuonyesha, akishindwa kuicontrol dressing room, lazima timu itapata matokeo ambayo hayaridhishi na kocha matokeo yake yataonekana hafai. Kwa hiyo naona changamoto kubwa ni huko kwenye timu hizi nyingine ndogo makocha wanapewa nafasi kubwa sana ya kuongoza. Labda itokee labda hizi mechi zao hizi kucheza hizi mechi zao na timu zao hizi wana, lakini mechi nyingi, ndio maana unakuta mechi nyingi za timu za hizi ndogo ndogo za kawaida unakuta matokeo yanakuwa yanashangaza. Yeyote anaweza kufungwa kokote. Umeona, kwa sababu zile timu wale makocha wanatumia filosofi zao kuendeleza timu na kutengeneza timu, kutengeneza vikosi, wachezaji wakiwapanga na waamini kwa 100%. Kwa hiyo hana mashindikizo mengi, hana mashabiki wengi wa kumwambia huyo toa huyo. Ni yeye na timu yake, wamekula vizuri, wamelipwa vizuri, wakienda uwanjani watacheza mpira vizuri. Ni
lakini kingine kuongezea hapo,
Faustin.
umeulizia ni kwa namna gani hawa makocha ambao wakiwa na timu ndogo wakawa makocha wakuu wa timu. Unakuta timu inacheza mpira na toshi ushindani na nini, lakini hawa makocha wakienda kwenye timu kubwa hawaonekani. Unajua hizi timu kubwa, tukizungumzia timu kubwa tunazungumzia hapa Simba, Yanga na Azam pengine. Hizi timu zinajiona zina uwezo, kwamba zina uwezo wa kumchukua kocha yoyote wanayemtaka. Sasa wanapokuwa na kocha wa kizungu wanaamini kwamba yule kocha anaendana, ukubwa wa yule kocha anaendana na klabu yao. Wanapomchukua kocha mzawa wa chini, yaani wanaona kama vile huyu kocha ni mdogo kuliko timu. Yaani kwamba hatakuwa na uwezo wa kuisimamia timu kubwa kama hii. Sasa matokeo yake yanakuwa, matokeo yake makocha hawa wadogo wanapoenda kwenye hizi timu kubwa, wengi wanakuwa tu washauri wa kocha mkuu. Umeona eh? Kama ukiangalia Matola mtoka kwenye Lipuli alikuwa kocha kwanza, alianza Polisi Tanzania.
Alikuwa Polisi Tanzania. Alianza Lipuli afu kaenda Polisi Tanzania afu ndio Simba.
Huko kote, na unaona timu inacheza kabisa, timu ikikutana na timu kubwa hizi inacheza mpira kabisa, au sajili unaona, na yeye anasajili kwa kuangalia kabisa kipaji cha mchezaji.
Hadi usajili unauona, unasajili wewe unauona.
Umeshaelewa eh? Haangalii pesa, yani kwamba nitamwaga hela nyingi kumchukua Jabiri. Hapana, yeye anatafuta mchezaji ambaye wa kawaida, anamtengeneza mwenyewe, anamshape anavyotaka yeye, na kweli mpira anacheza. Lakini akiwa kule timu kubwa anakuwa tu mshauri. Yeye kazi yake mshauri kocha mkuu, bwana hivi na hivi na hivi, lakini sio yeye mwenye maamuzi ya mwisho. Ndio tatizo inakuwa hapa. Na yote kwa sababu gani? Kwa sababu timu kubwa haziwaamini na makocha wazao, haziwaamini na makocha wadogo.
Lakini Faustin, mi na observation tofauti. Unajua tatizo kubwa ambalo linapelekea makocha wetu kutoaminika ni kwanza ile kwamba makocha wenyewe hawajiamini, hawatoki. Unajua hata nani ndugu Jabiri, ukitaka kupanda mshahara, ukitaka kupanda cheo, Kuna ile hali ya wewe kujiamini, kufanya kazi kwa kujituma, alafu kuhama. Kuhama sio vibaya. Unahama, unapanda. Unahama, unapanda. Hata kama unakuja kurudi, unakuta uko kwenye level fulani. Lakini uko sehemu fulani tu wewe kila siku unaogopa hata kujaribu sehemu nyingine. Nafasi iko wazi, wewe uko labda Lipuli. Nafasi iko wazi ya kocha Simba, unaogopa kuiomba. Unasema ngoja mimi kwa sababu mimi ni kocha mkuu, wewe nikaombe nafasi ya kocha msaidizi. Why don't you try? Kwa nini usijaribu hiyo nafasi kubwa? Na hiyo imekuwa ikiwachelewesha makocha wengi Tanzania. Leo hii sijui unaweza kunitajia makocha wangapi wa Tanzania wanafanya kazi nje ya Tanzania. Hata hapo Burundi tu. Hata hapo Rwanda, Kenya. Nakumbuka nani kocha Rani huyu alienda na Stuart Hall pale Kenya pale nani Leopards. Alirudi huko akapata kazi tena Azam FC.
Na sasa hivi toka ameondoka Simba sisikii au kuna timu anafundisha
Akarudi Simba.
Nani?
ambaye alikuwa Simba kocha msaidizi wa nani?
Nani
Kitambi?
Yes, Kitambi.
Kitambi Dennis.
Anafundisha timu yote Philip.
Hapana.
Lakini Simba walimuona huyu kocha kajaribu katoka, wamemleta hapa.
Sijasikia.
Wamempa hela nzuri na nini, baadaye siasa siasa.
Kwa nafasi ipi?
Alikuja kama of course kama kocha msaidizi na kule alikuwa kama kocha msaidizi.
Ndio hicho, yaani utarudi pale pale kwangu mimi kwamba bado hizi timu zinaona wachezaji wazao, hata kama akienda nje.
Unaona?
Mimi nakwambia ukweli sasa hivi hapa. Atoke Matola aende akafundishe nje. Sawa, aende Kenya, aende Rwanda, aende Uganda. Akirudi hapa kocha msaidizi.
Lakini kwa
Lakini kule anatengeneza nini? Unajua wakati mwingine unapoenda nje unategemea CV yako umetengeneza kitu gani?
yeah.
Umetengeneza heshima gani? Unajua ukienda nje ukafanikiwa ukachukua labda ubingwa, uka Champions League ukafika pazuri, kwa nini usiwe nani?
Mimi nasema kwa msimu huu kwa kufuatilia ligi yangu, kwa kufuatilia ligi, makocha ambao wamefanya kazi nzuri kabisa, kazi nzuri wa ndani, mimi nawazungumzia wazao wa ndani ni Juma Mgunda, amefanya good job. Mayanga amefanya good job. Adolf Richard
Zuberi Katwila.
Yupo hata Matola kafanya kazi nzuri.
amefanya kazi nzuri. This
Matola pia alifanya kazi nzuri.
Mimi nazungumzia msimu huu.
Matola si
Sasa mimi Matola ni msaidizi, nazungumzia watu ambao wanaongoza timu kwenye benchi la ufundi.
Anaongoza timu, yes.
Nakwambia Zuberi Katwila.
Yaani Zuberi Katwila usemi Zuberi Katwila
Anapoteza kwa sababu timu sasa hivi imepoteza direction.
ana wakati mgumu.
Imesheki.
pamoja mimi naamini so ni kosa la uongozi la Mtibwa Sugar ni ambalo lilionekana toka msimu unaanza nafikiri.
Sio kocha mbaya.
Nakumbuka tuliwahi kulizungumza hapa tukiwa kule kwamba kile kitendo cha Mtibwa kutokuwepo na kocha kwenye msimu wa maandalizi na ligi hadi inaanza ni jambo ambalo limewagharimu sana msimu huu.
Yes. Limewakosti sasa hivi.
Na ndio linazidi kuwaonyesha zeweli linavyowazidi kuwatafuna.
Limeonekana.
Kwa hiyo nafikiri makocha wazawa Salum Mayanga, Adolf Richard na Juma Mgunda wamefanya kazi nzuri sana kwa kweli, wanapaswa heshima.
Mgunda.
Wakati ukizungumza hayo,
Lakini nimeona vile vile kuna habari nyingine ambayo inanishtua kidogo,
ngoja kabla hujaenda huko, wakati ukizungumza hayo, unajua ile tuzo ya vipi ni tarehe 7.
tuzo za VPL.
Ya, hivi ni ya au za?
Za VPL kwa sababu haiwi ya mchezaji mmoja, si ndio?
Ziko nyingi.
Ni nyingi tofauti tofauti, category tofauti tofauti.
Tuzo za VPL ni tarehe 7 mwezi wa 8. Hao makocha labda unaweza kuwatajataja hapo ukampigia mtu chapuo, sijakataa, lakini huwezi jua hao ambao nani, mbona unacheka kinga?
Unajua ngoja Kinga anacheka anajua. Unajua mara nyingi sijui mimi sijawahi kujua kwamba wanapatikanaje. Kwa mfano unasema ni tarehe 8, tarehe 7, tarehe 7 mwezi wa 8.
Tarehe 7 mwezi wa 8.
Leo ni tarehe 20. Mimi sijaona wapi watu wanapiga kura kusema kocha gani awe kocha bora msimu au mchezaji bora msimu.
Kuna kamati.
Alikuwa na kamati.
Sasa hizi kamati hatuwezi kujua uadilifu wake.
Lakini kuna kipindi
Hiyo ndio alileta matatizo hata kwenye
Jabiri unataka
walimtangaza kocha mmoja ikaleta mashaka sana.
zile tuzo za nani, uadilifu wa kamati ukoje?
Kuna wakati fulani walionekana kwamba wanalazimisha kocha mzao awe kocha bora. Matokeo yake walimtaja kocha ambaye kila mtu
Unaona ulichosema last week?
basi wewe hapo tukupigie chapuo wepo.
akamkataa.
Kwenye nini?
Hiyo kamati.
Kamati.
Unajua, ngoja niseme kitu kimoja. Uadilifu wa kamati ukoje? Hatuwezi uadilifu wao ukoje? Tunataka kujua uadilifu na weledi wao. Kwa sababu unachosema waandishi, kwanza hizi tuzo zimekuwa na matatizo muda mrefu. Au unakosea waandishi?
Matatizo gani?
Watu wanazilalamikia mara nyingi, zinakuwaga kuna kuwaga na controversial yani ya mchezaji kuna nini?
Toa sababu moja tu. Moja tu.
Kwa maana gani?
Ya hayo malalamiko.
Malalamiko si hapo, kwani hizi tuzo jamani zimeanza lini? Mwaka jana ndo hazikuwepo kwa sababu ligi haikuwa na mdhamini, si ndio? Au nakosea? Mwaka jana zilikuwepo? Lakini miaka yote ambazo zilikuwepo naona watu wakilalamika na waandishi wakiandika makala na wachambuzi mbalimbali wanaziandikia. Kuna mwaka waliwahi kumpa Mbwana Makata Nakumbuka kuna mwaka fulani hivi ilileta
Kaleta vurugu sana. Ilileta vurugu sana. Kila kocha analalamika.
Thank you last thank you.
Kocha mwingine anakuambia yani mimi na rekodi zangu hizi, rekodi zake ni hizi.
Kwa wewe
Kwanza ameingia
Mimi nafikiri ufike muda mwafaka wa washabiki wa soka kuwe na nani. Voda ni taasisi kubwa sana, inaweza kabisa kutengeneza modo ambayo si washabiki wa soka, waandishi wa habari, makocha wakapiga kura. Kura si zinaonekana.
kwa si ndo hao hao
Lakini kwenye kula tu za kutaka mashabiki wapige, tunaweza kupoteza uhalisia wa tuzo, kwa sababu kuna mtu anaweza akawa ana watu wengi nyuma
Yeah, watu.
akampendelea
yake akapata kula.
Okay, sawa.
Mimi cha msingi unachosema kama weledi wa kamati uangaliwe, na kile wakati mwingine
Okay, sawa. Na uadilifu.
Na
kocha bora vigezo vyake vikawekwa. Tunaangalia huyu kocha
Philip bwana.
amedrive vipi timu?
tukubali weledi wako, tukubali democracy.
amepeleka vipi timu. Kuna mtu amechukua timu ilikuwa katika nafasi mbovu, amefanikisha timu imechukua ubingwa. Kuna mtu amefanikisha timu ameitoa timu kwenye nafasi mbaya kabisa, labda mtu angechukua Singida imebaki ligi kuu.
Imebaki ligi
Na
Kwa hiyo hapo
Mfano sasa hivi Faustin ananipenyezea kwamba
vile vigezo vya kuangalia.
Minziro.
Minziro mechi 5 mfululizo ameshinda na mbao.
Unaona?
Sasa mechi 5 mfululizo kwenye ligi.
na ameingia baada ya COVID
Na kama
Ameingia baada ya COVID mechi 5 amezipiga zote.
ataifanikisha
Yaani cha msingi ni hicho ambacho amekiongea Kinga
Unaona?
Weledi.
kwamba achilia mbali weledi kwamba zile sababu za kumfanya Jabiri kuwa kocha bora ziwekwe wazi.
Ziweke wazi. Ndio hiyo mimi kila siku nasisitiza.
Watu tuzijue kwamba ili vile vigezo ili kwa kocha bora viwekwe wazi.
Che vigezo vya kocha bora viwekwe.
Yaani kwamba bwana huyu Filipo amekuwa kocha bora kwa sababu alikuta timu iko AI, alifanya hiki, alishinda mechi nyingi, labda sijui alifanya kitu gani, ziwe wazi ili hata atakapotangazwa sisi tuseme kwa zile categories
Anasema okay, sawa.
Kuna kipindi alitajwa Mecky Maxime ya kukuwa na shida kabisa.
nani vigezo ambavyo kwa vigezo ambavyo wameviweka huyu kweli
Alichaguliwa Meki.
Na
alistahili.
Na kuna kipindi kingine.
wakati alienda kuchukua Kagera akainusuru kutoka kwenye janga.
Alienda kuichukua Kagera. Unasikia? Alinusuru Kagera kutoka kwenye kushuka daraja, akaja akafanya vizuri.
Lakini watu
Kwa hiyo siku ambayo tuzo inafanyika pale, nakumbuka ilikuwa Mlimani City. Meki anatajwa kuwa kocha bora.
Ukumbi mzima unaona umeridhika.
kila mtu anaridhika.
Ukumbi mzima unaona watu wameridhika kwamba huyu amedeserve.
Lakini unakuta kipindi kingine mchezaji amekuwa mchezaji bora kwenye msimu mzima, yani mchezaji bora wa mwezi mara karibia 4, lakini hawi hata shortlisted kwenye wachezaji bora watatu.
Umeona?
Unaanza kujiuliza sasa huyu ikwaje?
Na wakati wanakuambia kwamba hawa wanaoshinda kila mwezi watakuja kuingia kwenye draw ya kutafuta kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta mchezaji bora wa msimu.
Ndio wanaingia.
Alafu kuna kipindi wachezaji bora walifungana,
Lakini unakuta mtu kafululiza mara
Hayupo.
Alafu
unakumbuka hiyo?
4
bado mimi
Kafuliza mara 4 alafu hayupo kwenye
Msuva na nani yule Abdul nani
alafu hayumo.
nani.
wa Ruvu.
nafikiri Madadi ni makamu mwenyekiti au mwenyekiti wa mashindano.
Alafu tuzo ndio na kina Gift hapo kwenye hiyo kamati.
Mwenyekiti wa mashindano ni nani?
Kamati Gift.
Ndio ready una uadilifu.
Mwenyekiti ni nani?
Mwenyekiti si mtu, lakini wajumbe hata kina Gift nafikiri
Anasema kuna ile kamati ya TFF.
Alhaji
wapo.
Wapo yuko Gift.
Mgoi, Alhaji Mgoi?
Kuna Mgoyo nafikiri.
Yeah.
Na Mgoi yupo kwa sababu nafikiri ndio mwenyekiti wa mashindano ya TFF.
Mashindano
Sasa nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Tulizungumza wiki iliyopita kwamba kuiga jambo baya, jambo zuri, hadi Mwenyezi Mungu amekubali kwamba kuiga tabia njema au kuiga jambo zuri kwa mwenzako. Mimi na kuiga jambo zuri, kama una tabia njema, mimi kuziiga ni jambo zuri ambalo Mwenyezi Mungu ametuambia hivyo.
Hadi nini umesema kuiga?
Unaona? Mimi toka tuzo zetu zimeanza, kila siku kilio changu nakisisitiza kwamba tunawezaje kucheza ligi kama sasa hivi hizi timu 20? Unajua yani msimu mzima maana zimechezwa mechi 380. Sawa? Huwezi kusema kila siku kwenye ligi yako una kocha bora, una timu bora yenye nidhamu, una mchezaji bora, una timu bora sijui yenye nini ambayo haijapata kadi. Lakini kwa nini huwezi kuwa kwenye mechi 380 huwezi kusema namba 3 bora? Kwa nini kwenye mechi 380 usiseme namba 2 bora? Sio waandishi mnaelewa hoja yangu, nafikiri mnaweza kuiangalia na mkanikosea.
Position katika first 11.
Kwamba kwa nini msiseme kwamba kwa nini msiseme kuna namba 6 bora?
Sasa hiyo inaweza kuja vipi? Hiyo inakuja labda kwamba tungekuwa na kikosi cha msimu kama vile wanaofanya FIFA. Baada ya mchezaji bora alafu mnatengeneza kikosi cha msimu kama vile FIFA wanavyosema kikosi cha mwaka.
Tuzo hizo zinatakiwa kuwepo.
Unaona? Yaani wale wanapewa uwezi ukianza
Kwa sababu kama umesema kuna kamati, maanake kuna kamati ya ufundi inayofuatilia kusema bwana, msimu huu namba 2 bora kwenye ligi.
Sasa ndo anaingia kwenye kikosi hiko kibora cha mwaka cha ligi kuu.
Yaani nachozungumza na mimi, lakini naye apate zawadi, apate tuzo.
Atapata kwa mazingira hayo, lakini sio kama awe mchezaji namba 2 bora. Yaani kutakuwa na kikosi bora cha bwana ligi kuu Tanzania bara wachezaji 11 bora hawa hapa. Umeona? Kwa hiyo utaanza goalkeeper namba 2, namba 3. Lakini hata hivyo kuna mchezaji bora ambaye yuko wote tumekaa tunasema huyu Mtu katusaidia kafanya kitu cha ajabu.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo hiyo nazungumza, lakini vile vile kwa sababu tunachofuatilia ni kitu ambacho kinapendwa. Nyinyi ni waandishi wa habari ndio mnasafiri, mnaangalia yani mnaenda kuripoti mechi. Kuna mshabiki bora kama juzi kuna yule mshabiki wa Yanga ambaye anapiga vigelegele ambaye sasa hivi nafikiri anajulikana. Kwa nini kusiwe na mshabiki bora? Yaani ligi ipo.
Nimesikia wakati Simba anacheza yule alikuwa
Uto
Utopolo nani yule
kila goli linaingia anapata hela.
Sio Auto.
mwingine?
Anapata hela za nani?
Auto ni mwingine na yule wa kigelegele ni mwingine.
Kutoka upinzani. Kila goli anapata hela.
Hebu sikiliza. Hebu sikiliza, mimi sijasikia.
Eti ni kweli? Yule anapiga vigelegele yule. Mechi ya Simba na Yanga. Kila goli linaingia anapata hela.
Watu wanampa hela, watu wa Simba.
Wanampa hela.
Sina nini na bwana mkubwa mzee wa Uto
Na Haji Manara kwenye kipindi cha
Uto ndo alikuwa
amempa.
TV.
anampa hela.
Alimpa 40,000.
Alimpa 40,000.
Uto.
Kila goli 10,000.
Acha Uto yule mwenye kigelegele, unajua unachanganya vitu viwili.
Si alipewa.
Yule wa Uto sijui alitoka Iringa. Achana na yule aliyekuja kutupa jina la Uto.
Kuna mmoja anapiga, Mamangu anampenda sana huyo.
Kuna mwingine anapiga kigelegele yule. Anasema Yanga I love you.
Aliyepewa hela na msemaji wa Simba ni huyu ambaye anapiga
ndio huyo
Piga vigelegele.
vigelegele.
Ndio hiyo na maana hiyo.
Lakini mimi niliona kama angemtafuta yule Uto kwa sababu amemng'arisha sana.
Kuna shabiki mmoja, unasikia? Kuna shabiki mmoja wa Simba yule ana ndevu nyingi yule ambaye lazima Azam mumlete.
Anavaa na nani? Anavaa na kofia imeenda.
Unakuta hadi watoto ukikaa wanamuona wanamshangilia. Sasa kwa nini kusiwe na mshabiki bora nyinyi waandishi mnavyofikiria? Kweli kweli tunakosa mshabiki bora msimu mzima. Yaani kwamba huyu mshabiki kwanza unaweza kuweka criteria kwamba ni mshabiki ambaye sio lazima icheze Yanga au Simba utamuona.
Yeah, kama timu imefungwa
Lakini kwa upande wa mashabiki kidogo inakuwa ngumu.
Inakuwaje ngumu?
Kuna mashabiki wa Simba Wanajichagulia
inakuwa ngumu kidogo.
Unasikia Jabiri?
kijisehemu pale pale Taifa pale.
Hapo kwenye kutafuta mshabiki bora.
Unaweza.
Hapana, labda afanye club.
Jamani, mimi ninachosema kwa nini unaweza? Jamani, mimi nimeona hii.
Mfano
nimeona PSL na ligi ya Kenya. PSL na ligi ya Kenya. Wana mshabiki bora.
Okay, tutarudi katika ushabiki bora. Twende kwa Mwakalobo yuko mtaani, tupate tu kwa ufupi mambo yanaendaje huko katika viunga vya magazeti. Mwakalobo, habari za asubuhi.
Phillip Cyprian, habari za asubuhi ni njema sana, na hapa nilipo nipo ni Segerea Tabata, katika kituo cha Sheli, na hapa moja kwa moja niko kwenye kijiwe cha magazeti kwa ajili ya kuangalia magazeti siku ya leo yameandika nini kuhusu michezo. Yupo jamaa hapa, jamaa ndo anahusika bila shaka. Sio mbaya, lakini kikubwa ni haya magazeti ambayo unayaona hapa Filipo. Kuna gazeti la Mwanaspoti kwa upande wa michezo, kuna la Bingwa, kuna Champion, unaweza ukaona hapo, lakini tutazame magazeti haya kwa siku ya leo, vichwa vyake vya habari ni habari gani ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti haya, mtazamaji wa Azam Sports 2 na mwanafamilia wa Kurasa za Mwisho. Cyprian, gazeti la Mwanaspoti tutalichomoa kidogo ili tupate nafasi ya kulisoma vizuri. Unaweza ukaona habari ambayo imepewa kipaumbele hapa inasema Ali Niyonzima Yanga wamleta ajipeleka Msimbazi. Yanga yamleta ajipeleka Msimbazi. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Nyoni aeleza ule mkakati mzito Simba. Hizi ni habari kubwa mbili, ukiacha na habari nyingine ndogo ndogo hizi ambazo zimeonekana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia gazeti la Bingwa hapa kuna habari ambayo imepewa kipaumbele inasema Buswita azindua Yanga. Mashushushu waanza kuchunguza miamba ya mastaa Jangwani kisa kipigo cha Simba. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo anasema yametimia Siven Simba, wachezaji Msimbazi kicheko, Matola alamba dume hatarini kuikosa safari ya Sumbawanga fainali Azam Sports Federation Cup. Hizo ni habari kubwa mbili ambazo zimeonekana katika gazeti hili la Bingwa. Lakini gazeti la Champion pale mbele, hebu tuende peleka kamera hapa ili tuone. Gazeti la Champion hili kuna habari ambayo inasema Morrison sasa amenukuliwa. Morrison anasema Simba Sports Club, hajanukuliwa by the way, anazungumziwa Morrison hapa. Wanajiuliza watu, Simba Sports Club mbona freshi? Yanga nao wanasema mwacheni aende tu. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema Gadiel arudi Yanga. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema mchezaji atupia mbili aomba kutoka uwanjani awahi Usafiri. Hizo ni habari ambazo zimejitokeza katika magazeti haya ya Champion, Bingwa pamoja na Mwanaspoti kurasa za mbele. Kuna habari nyingine kurasa za nyuma hapa kama hili hapa, tukianza na Champion. Habari hii imepambwa hapa ni kuhusiana na ubingwa wa Madrid kule La Liga, lakini pia inasema Real Madrid yakabidhiwa kombe, Bale azingua. Kuna picha hapa inamuonyesha captain wa Real Madrid Sergio Ramos akiwa amebeba ndoo ile tunaita ama trophy, wataalamu wanaita, sisi tunasema kombe kwa lugha yetu ya La Liga. Lakini kuna picha ya Messi hapa anasema kisa kukosa ubingwa Messi hawa mbogo. Ni ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion huu. Lakini Mwanaspoti kurasa wa mwisho hapa anaonekana Virgil van Dijk, huyu beki kisiki wa Liverpool, akiambatana na maandishi ambayo anasomeka ndo hivyo, Maguire Van Dijk ni vuta ni kuvute. Tulikuwa na gazeti la Bingwa pia ukurasa wa mwisho hapa lazima tuangalie, alafu tuje tuzungumze hapa na wadau ambao wapo hapa kutazama tazama gazeti. Kuna picha ya kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, alafu kuna maandishi hapa yanasomeka waletee Solskjaer awaita Chelsea uwanjani, kila kitu kitaeleweka Wembley. Haya ni magazeti matatu ya michezo. Phillip Cyprian hapo studio nimeona tu yatazame zaidi haya. Sasa hapa kuna wadau ambao wako kufuatilia meza hii hapa, kuangalia angalia vichwa vya habari nini. Brother, habari za asubuhi?
Nzuri kaka, kwema?
Kwema kabisa, nakuona.
Tupo naangalia hapa habari za michezo. Kiukweli tutavutiwa sana, hasa mimi kama shabiki wa Simba, endapo tutampata Morrison akija Simba, na imani mambo yatakuwa mazuri sana.
Bila shaka unazungumzia sasa kichwa cha habari cha gazeti la Champion hapa.
Kichwa cha habari la Champion ya
Morrison Simba akiulizwa mbona freshi? Wewe ni shabiki wa Yanga bwana?
Mimi ni shabiki wa Simba,
Okay. Kwa nini unadhani kwamba Morrison akija huko ni fresh fresh pamoja na vile visa visa anaonesha upande wa pili?
Hapana, huyu jamaa mpira anajua, sema bahati mbaya sehemu yenyewe alikoenda hawana pesa ya kumlisha huyu jamaa, lakini na imani kama atakuja kwa Dewji mambo yatakuwa mazuri.
Huyo ni mdau ambaye naye yuko kufuatilia magazeti hapa yameandika nini katika kijiwe hiki. Kumbuka nimekuambia hapa tuko Sheli, Tabata Segerea huku. Wapo wengi tu wako hapa. Brother, mambo vipi? Umekaa nyuma kidogo kwa mbali.
Shwari kabisa.
Shwari Umefuatilia magazeti hapa wakati tunayatazama tazama haya?
Sijafuatilia kiundani zaidi.
Au sio? Lakini kwa haraka haraka ukitazama hapa magazeti yaliyopo, ni kichwa gani cha habari ambacho kimekugusa kweli kweli katika haya magazeti matatu, Mwanaspoti, Bingwa na Champion hapa?
Bingwa.
Kichwa gani cha habari ambacho kimekugusa hapo kwenye Bingwa?
Sijafuatilia kusema kweli.
Hujafuatilia vizuri. Sawa. Wako wengi hapa. Brother ana redi kabisa, rangi nyekundu. Sijui kama tunaweza tukamuuliza swali, ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Wa Yanga, lakini umepiga nyekundu.
Hii ni vazi tu.
Kwa nini? Kuna watu wanasema akiwa Yanga yani nguo nyekundu ni dhambi kwake ndani.
Hapana, kwa sababu hiyo timu naipenda moyoni mwangu, sio mavazi yangu.
Au sio? Tumesoma wote hapa magazeti kurasa za mbele na nyuma. Pengine ni kichwa gani cha habari ambacho uliona hapa tukakizungumzia kwako ikawa ni imegusa kweli kichwa chako kwamba hii
Mimi ya Champion.
Kuhusu Morrison ama? Unasemaje sasa?
Mimi naona ni msumbufu tu, aondoke tu.
Aondoke tu. Wa Yanga anasema fresh aje, lakini wewe unasema aondoke.
Aondoke kwa sababu gani? Yanga bado itakuwa Yanga kubwa kuliko mchezaji.
Okay.
Naona bwana. Na hata kama ataondoka, wapo wachezaji watakayekuja na watafiti kuliko yeye.
Kweli? Anacheza sana Morrison.
Acheze wapi mechi moja tu kaotea ile?
Aliotea nini? Aliwafungia goli mechi muhimu.
Kuwafunga Simba ile aliwaotea tu.
Mlipata raha mkupata raha?
La gani bwana, si kila mwaka tunapata galaa tu. Sio tofauti na ile mechi moja.
Huyo ni mshabiki wa Young Africans, usishangae kwamba amevaa ile redi, anakuambia hayo ni mavazi tu, yeye hajiwekei mipaka ni nguo ya rangi gani avae, pamoja na kwamba anaipenda Young Africans. Anasema mapenzi na timu yako moyoni. Bado tupo hapa Sheri Tabata Segerea huku katika kijiwe chetu cha magazeti hapa. Amerudi brother ambaye nimeelekezwa hapa kidogo nyuma kwamba ndio mwenye kijiwe. Mambo vipi brother? Kwema kabisa.
Tunashukuru Mungu.
Naona mambo fresh.
Tunashukuru Mungu.
Hebu tuambie brother, pamoja na kwamba unauza mwenyewe magazeti, inawezekana pia kuna gazeti limekubamba, alafu bila shaka una timu yako Tanzania hapa.
Mi kwenye gazeti la Bingwa lile pale kwenye habari ya kocha Simba hiyo.
Aha, habari ya kocha wa Simba anasema Yametimia Sven Simba, wachezaji Msimbazi kicheko, Matola alamba dume, hatarini kuikosa safari ya Sumbawanga. Kwa nini umekoshwa na kile kichwa?
Akijanikosha, ila kuna kitu kidogo nahisi kama wanakosea Simba kwa yule kocha.
Ni kitu gani hicho?
Ambao inasemekana kuna tetesi kubwa kwamba anaondoka. Sasa kwa binafsi yangu sijajua kosa lake ni nini hadi kumuondoa.
Umesikia?
Okay, huyo ni Mwakalobo yupo Segerea pale Sheli akiwa anafuatilia, lakini kubwa zaidi likiwa ni hili swala la yametimia Sven, yametimia Sven Simba. Wachezaji Msimbazi kicheko, Matola alamba, ngoja kwanza, Matola alamba dume, nifuatilie mdomo wangu unavyokwenda.
Lakini
Yametimia Sven Simba. Nasoma taratibu.
sawa.
Yametimia Sven Simba, wachezaji Msimbazi kicheko, mkato, alafu Matola alamba dume. Mwani unaona kabisa una hatarini,
Na nakumbuka kabla ya mechi tulizungumza
hatarini kuikosa safari ya Sumbawanga. Yaani hapo kwenye sisi Kiswahili tunachoendelea, yani bado lile jina la Sven hatarini kukosa safari ya Sumbawanga, hatarini Sven kukosa safari ya Sumbawanga fainali.
linafanya kazi.
Alafu tunaizungumzia kwamba wachezaji, kwa nini wachezaji Msimbazi wawe na kicheko kutokana na yametimia Sven Simba? Kwa nini wawe na kicheko? Kwa nini Matola alambe dume? Umepata jawabu?
Labda alamba Duma anaenda Azam kama inavyosemwa.
Gazeti la Bingwa hilo.
Huwezi jua.
Kwa sababu hapa na mimi nilikuwa nataka niongezee hizo habari.
Kwa sababu ni kichwa cha habari tu.
Kuna hili gazeti la Champion ina habari hapa, kocha mpya Simba Sports kutua na kifaa chake. Unaona?
Na kabla ya, nakumbuka yaya magazeti tulidiscuss wiki iliyopita. Philip alikuwa ile mechi
Tulisema ile mechi, lakini nahisi mechi ambayo hii imemtikisa zaidi pia, hiyo moja imemnong'oneza na imepata sababu mbali na ile ya Yanga ile alishinda, lakini hii imempatia sababu ile ambao.
Imempatia sababu ya kuonyeshwa mlango.
Kwa sababu gani jamani?
Alafu nataka nijue kashafikisha
Make
Kwani nyinyi waandishi wa habari
miezi mingapi?
ngoja kwanza Philip. Yaani mechi ya Yanga na Mbao inamuonyesha sababu kwa sababu gani? Timu imechukua ubingwa.
Tulisema World Cup huko Dodoma, tulisema wiki iliyopita kwamba
Sawa, ni kwa Dodoma.
Tulishaonyesha wasiwasi Sven kubaki au na nani na Sven.
tulishaonyesha wasiwasi kati ya Morrison na Sven, lakini aliyebahatika
Mimi ninachosema kama Sven anaondoka, nitarudi kwenye kauli yangu mwanzoni kabisa wakati kocha anakuja kwamba Simba imetafuta
tulisema hivi miezi mingapi
Ina kocha wake kivyake vyake.
kocha wake, wamempata, tusubiri yanayoendelea.
Yanayofuata. Nakumbuka tulidiscuss kuondoka kwake sio kupya.
Kwa hiyo kuondoka kwake sababu haitokuwa mechi ambao.
alikuwepo juzi, alikuwepo na mke wake na familia yake, kaona mke wake mechi inaendelea tayari 2-2, anacheza karata
Kwa hiyo nataka kusemaje?
uwanjani,
Philip, mimi naona kama hata Simba, kwa sababu Simba unajua ingekuwa anacheza vibaya
Yaani Philip, ngoja nikwambie.
jamani,
tungesema Simba haicheze mpira mzuri.
Kinga.
Lakini Simba anacheza mpira mzuri.
lakini alikuwa anamtetea
Jabiri alikuwa anamtetea.
namtetea nani?
Na
Sven.
Namtetea nini?
nakumbuka Sven toka amekuja. Philip alikuwa anatafuta mwendo wa Sven utaanzia wapi?
Tena wawili ni Sven
Mwani.
Sven na
na Senzo. Yaani Sven na Senzo.
Yaani hivyo vitu Philip mimi sivishangai alikuwa navyo. Kwa hiyo hivi ni kama anafurahia utabiri wake umenani.
Hivi miezi sita, miezi mingapi imepita?
Unaelekea kutimia?
Unaelekea kutimia.
Ni miezi sita, miezi sita.
Lakini vipi
Miezi sita.
Alisaini mkataba miezi sita.
Corona iliongeza muda.
Corona iliongeza muda kwa kweli.
Alisaini mkataba miezi sita.
Kwa hiyo Simba itaenda kwenye ligi ya mabingwa na kocha mwingine na usajili mwingine.
Ndio.
Sasa
Kama kawaida.
Ni kocha kutoka Kongo yule.
Kama kawaida.
Kama kawaida Simba.
Ni kocha kutoka Kongo.
kosa kubwa
Ha?
Nimeona kati ya Ibenge na Mihayo.
anaenda kulifanya.
Kumbe tayari.
Nini?
Kosa kubwa anaenda kulifanya.
Nimeona makocha wanaotajwa kati ya Ibenge na Mihayo. Ibenge yule alikopo na nani?
Vita.
Vita S Vita na hii Mihayo wa nani?
Vita. Najua Jabiri hajaridhika
TP Mazembe.
Sijalizika na nini?
na hilo la kulamba dume.
Mimi sijaona kosa lake kama timu ina
Matola kulamba dume.
Unajua mimi kuna mtu mmoja huwaga anasema kila siku.
perform vizuri, kwa nini unabadilisha badilisha wachezaji? Unabadilisha kocha.
Unajua mimi kwanza nina furaha sana, namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa furaha. Unajua baada ya kuiona Leeds imepanda nimefurahi sana.
Na jana kwa na Real
Leeds imepanda.
Leeds United.
Madrid.
Mimi sio mshabiki wa Real Madrid.
Leeds nayo jamani, da ya muda mrefu.
Leeds imepanda. Kwa hiyo na
Imepotea sana.
Miaka
mimi
Leeds United.
16.
kikubwa napenda yule kocha, nampenda kocha zaidi. Yaani ndio kocha ambaye namfuatiliaga yani.
Mbona kama umetutoa kwenye reli?
Nachotaka
Umemwona eh?
Ninachotaka kusema ni kwamba
Yaani Philip unataka jambo lako litimie, alafu huyu jamaa anapiga nje.
Ametoka kwenye reli.
mimi ninachotaka kusema ni kwamba
Garisi imetoka wapi?
Tumemwambia ni kawaida ya Simba kubadilisha makocha, anakwepa.
mimi ninachotaka kusema ni kwamba kuna mtu mmoja huwa anachekesha. Yaani mkikaga kula naye au kunywa naye chai anachekesha.
Bwana, muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha.
Anasema hivi, Simba inaozungumziwa mabadiliko ni ya kwenye maandishi kwamba mabadiliko. Lakini Simba ndio ile ile toka zamani yao kina Delagi huko kina nani.
Okay, asante sana, asante sana Jabir, asante sana jamani, shukran.
Kina Shafi Dauda Msimbazi.
Leo hii katika kingamuzi chetu utaweza kushuhudia vitu vingi sana, hivyo basi usitoke. Siku njema.